Pamoja nami niko na kamati ya usalama ya wilaya, lakini vile vile niko na uongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi ya wilaya tukiwa na katibu wa chama wa wilaya, lakini niko na Bwana Karamagi ambaye ndiyo mwekezaji wa eneo hili. Tumekutana hapa kwa sababu ya kutoa kauli ya serikali juu ya taharuki iliyotengenezwa na baadhi ya watu wasioitakia mema wilaya yetu, lakini baadhi ya watu wasiowatakia mema wananchi ambao wamekuwa wakiishi katika eneo hili. Itakumbukwa kwamba jana katika chombo kimoja cha habari ilinukuliwa kwamba katika eneo hili la Mazoka liliopo katika wilaya ya Kilosa, kata ya Magomeni, kuna wananchi zaidi ya 3,000 ambao wamekumbwa na taharuki ya kuvunjiwa nyumba zao, lakini kuhamishwa maeneo ambayo wanaishi, ambayo waliishi kwa zaidi ya miaka 40, 30, kwa maana kwamba wengine waliishi tokea mwaka 1958 na sasa hivi wamevunjiwa nyumba zao, lakini vile vile wamekuwa hawana amani ya kuishi, pamoja na kuharibiwa baadhi ya mali zao ikiwemo mifugo. Hiyo ni taharuki ambayo ilienea kwa siku ya jana, na sisi kama viongozi baada ya kupata taarifa hiyo tulitathmini kwa kina. Kisingizio kikubwa ama kielelezo kikubwa, ilidaiwa kwamba mwekezaji ambaye yuko katika maeneo haya amevamia maeneo haya na yeye ndiye ambaye anatengeneza taharuki kwa njia moja ama nyingine. Sasa hapa nina taarifa fupi fupi sana ya umiliki wa eneo hili na hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa na serikali ya wilaya, lakini na serikali kwa maelekezo ya serikali ya mkoa. Ndugu zangu, eneo hili kwa mujibu wa taarifa na kwa mujibu wa vielelezo lina ukubwa wa ekari 19,842 ambalo linamilikiwa na East African Sisal Plantation kwa hati namba 3917. Kwa wakati huo ni hati ambayo haikuwa na kikomo. Kuanzia Julai 1938, na hapa naomba tufahamiane vizuri kwa sababu waliotengeneza taharuki hiyo walisema kwamba wananchi wanamiliki hapa tokea mwaka 1958, lakini kuanzia Julai 1, 1938 shamba hili lilibadilishiwa umiliki. 1938 shamba hili lilibadilishiwa umiliki na kumilikishwa Tanzania Sisal Corporation tarehe 30 Julai 1968, ambapo ulifanyika uhamisho tena kwenda kwa Tanzania Sisal Authority mwaka 1980. Lakini ilipofika mwaka 1998 Mamlaka ya Mkonge Tanzania ilirudisha sehemu ya shamba hili lenye ukubwa wa ekari 6,795 kwa serikali kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa hiyo shamba hili lilirudi kutoka mchakato wote kutoka mwaka 1938 mpaka 1998 shamba hili lilirudishwa mikononi kwa serikali, ambapo zilirudishwa ekari 6,798 kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Baadaye shamba hili lilifanywa upimaji upya na serikali mwaka 2009, ambapo sehemu ya shamba hili yenye ukubwa wa ekari 13,047 baada ya kuunganishwa sasa kutoka zile 6,000 zikaunganishwa na zile ambazo hazikuingizwa mwaka 2009 zikafikia ekari 13,047 lilimilikishwa kwa bodi ya Mkonge, na baadaye bodi ya Mkonge iliuza shamba hili kwa kampuni ya Agrofocus Tanzania Limited ambaye ndiye mmiliki wa shamba hili hadi sasa, Bwana Karamagi na wadau wake. Hiyo ilifanyika mwaka 2009. Kutokana na ongezeko la wakaazi katika eneo hili la Magomeni, uhitaji wa ardhi uliongezeka kwa wananchi pamoja na wananchi ambao wanaishi katika vijiji vya jirani Kivungu, Malui, Changarawe na maeneo mengine mengine ya jirani, na kupelekea mwaka 2019 serikali kuamua kupunguza sehemu ya shamba hili baada ya kufanya mazungumzo na mwekezaji wetu.
Baina ya serikali na upande wa mwekezaji, na kuona kwamba baadhi ya wananchi walivamia kwenye eneo hili la mwekezaji, tulifanya mazungumzo ya pamoja na mwekezaji akaridhia kutoa ekari 3,000 kwa ajili ya kuzirudisha serikalini ili serikali iweze kuzipangia matumizi, na matumizi makubwa ilikuwa ni kuwapatia wananchi ambao wamezunguka kwenye eneo hili ambao walivamia ndani ya eneo hili la mwekezaji. Kazi hiyo imekuwa ikifanywa kwa nyakati tofauti na serikali ya wilaya, na hatua ambayo imefikia hadi hivi ninavyozungumza ni hatua nzuri, kwa sababu serikali ilitoa fedha na baada ya kutoa fedha eneo hili likafanyiwa upimaji upya kwa ekari 3,000 ambazo zimetolewa na mwekezaji, na kwa haraka haraka ninaweza kusema karibia tumeweza kugawanya ama kukata maeneo ya kuishi watu kwa maana ya viwanja 981 kwa ajili ya kuwafidia wananchi waliovamia katika shamba hilo, sababu sio kama wao wapo kihalali, hapana, wao wamevamia. Na sio kweli kwamba kuna wananchi 3,000 ambao wako hapa na ndio ambao wamekuwa wakifanyiwa vitendo hivyo ambavyo vinakwenda kinyume na ubinadamu. Kwa takwimu za haraka haraka, wananchi waliopo hapa hata 1,000 hawafiki. Kwa takwimu ambazo uhakiki tumeufanya, hata 1,000 hawafiki. Kinachoendelea hapa ni utaratibu ambao ndugu zetu wafugaji wamekuwa nao. Kipindi kama hiki tumekuwa tukishuhudia wafugaji wengi wakivamia maeneo kama haya. Ndani ya hii moja ya changamoto ambayo tunayo ndani ya wilaya yetu ni wafugaji kuvamia maeneo. Wanahama kutoka kwenye eneo moja kuja eneo lingine kwa ajili ya kutafuta maeneo ya malisho pamoja na kunywesha mifugo yao. Lakini katika siku za karibuni tumekuwa na kazi kubwa ya kudhibiti mifugo ambayo inatokea maeneo ya Kilombero. Kule sasa hivi kuna operation ya kulinda bonde lile la mto Kilombero. Kwa hiyo mifugo mingi sasa inashuka inaangukia ndani ya wilaya ya Kilosa, jambo ambalo kamati ya usalama wa wilaya tunafanya kazi kubwa sana kudhibiti. Na ndio maana kwa kiasi kikubwa hapa katikati tumeona kwamba vilio vimekuwa vingi sana kwa sababu mifugo imezidi. Na huu mtaro ambao mnauona huu mtaro huu ambao mnauona huu ambao ndio waliingia jana na wakapiga picha humu. Hii ni picha aliingiza wakina mama humu na watoto humu, akiwashawishi wapige kelele za kudai kwamba wanadhalilishwa, akiwashawishi wapige kelele kwamba wamevunjiwa nyumba zao, ili kusudi yeye aweze kukidhi matakwa yake ya wanaharakati. Nataka niwaambie kwamba mtaro huu hauathiri jambo lolote, kwa sababu kama ni njia, kuna njia kubwa sana kutoka hapa, kama ni shule inayolalamikiwa, shule iko kule pembeni kabisa. Kwa hiyo una uwezo wa kupita huku, una uwezo wa kupita kule, lakini alichokifanya mwekezaji ni kulinda eneo lake, kwa sababu ukweli ni kwamba mifugo imezidi.
Tangu tuanze kuwekeza hapa tumepoteza mikorosho mingi sana kwa sababu ya wafugaji. Ukipanda mikorosho midogo wanaingiza ng'ombe. Mmeona leo tulipokuwa tunakuja, ng'ombe wote wanavunja mikorosho, maana sisi tunalima mikorosho, ndio uwekezaji wetu na kuja kubangua. Wameunguza shamba letu mara tatu, mikorosho imeshakuwa, wenyewe wanaweka kiberiti kusudi majani yaote, wapitishe ng'ombe kulisha. Sasa tukawa tunalia serikali yetu, mwisho imeanza kutuelewa, ndio akasema tuwape ardhi. Hatukukataa, na sio ardhi tu, sisi tumekuwa washiriki wazuri wa kusaidiana na serikali yetu. Tumejenga shule, tumeleta maabara, tumefanya maji, vitu vyote wanavyoviomba sisi tunashirikiana na watu wa Kilosa. Lakini hii taharuki ya mfereji kwa kweli ituletea nani? Hii ni mheshimiwa mwandishi, hii ni nani ya kujilinda tu kusudi ng'ombe waache kuingia shambani kwetu kwa kila nani wanapotaka tu. Na tulimuomba mkuu wa wilaya kwamba bwana, hawa wasipoendelea, wakiendelea kuleta mifugo hatutapata hata korosho za kuweza kujenga kiwanda. Mpaka sasa hivi tumeshaanza kujenga kiwanda mahala pengine, kwa sababu hapa hatujapata, tulikuwa hatujapata ushirikiano, lakini sasa tumeupata, tumeshafikiria mambo mengine.
Walioleta wananchi hapa sio viongozi, na tutazidi kuona ni nani aliyofanya hii kazi ya kuleta taharuki kwenye maeneo ya mwekezaji. Lakini pia Ilikuwa utatuzi umeshafanyika. Kama Mheshimiwa DC amekuja zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo kama amekuja zaidi ya mara tatu na ameshaambiwa kwamba tuko kwenye utaratibu wa aina gani. Kwa hiyo ulikuwa ni usikivu. Kwa hiyo serikali ni sikivu sana, na tayari wananchi walikuwa wameshapewa matumaini na ameshapewa utaratibu ya kupatiwa maeneo mengine nje eneo hili au ama eneo hili ambayo tayari na wapo wale makazi wale wakazi waliolalamika. Kwa hiyo mheshimiwa, nasema mimi nikuseme tu nishukuru sana. Lakini nishukuru pia serikali yako ambayo inayoongozwa na Samia Hassan Suluhu kwamba kilio chote cha wananchi kwa kweli sasa hivi naenda kupatia ufumbuzi.